Sina.
Eh?
Boyfriend mimi sina. Mimi nimekuja tu kwa sababu ilikuwa kuna mambo ya msingi nimekuja kutafuta. Sema sasa na, unajua kuna kitu mimi inanivuruga kichwa langu. Unajua kuna tabia wanawake ile unakuta unamuita dem mahali. Umejipanga una 50,000 kwamba tu mnatandika vitu wewe na yeye. Ibaki na kitu kidogo ya kulipia nani maeneo yale. Sasa yeye anakuja na watu. Wanabebana, utafikiri wanaenda kuimba kwaya ya Mwenge. Wengi wamekuja vumbi paka kwenye kope. Jiulize, wewe huna ndugu zako wa kike wa kukaa nao kiringi pale? Ulikosa binamu zako waite ba kama ilikuwa shida ni wasichana wengi wajae. Sasa unajiuliza wanakusanyana vile ili nini? Wewe umeitwa peke yako. Saa nyingine hata ungepewa hata kitu kidogo. Sasa mkija ile wengi, alafu wanachouzi hawaagizagi hata maji.
Eh, aina.
Kwanza umewahi kukutana na demu umemuita mahali ya kula au ya kunywa, alafu asile? Hata kama ni saa 9 ataagiza tu chakula. Wewe jiuliza kwa wajala au kwake ajala, na kwa nini aje aanze kula na kunywa? Si akuuliza umemuitia nini? Sipendi. Alafu na
Kwa hiyo kabla ya kuuliza ujio anaanza kuagiza kwanza misosi.
Kwa hiyo
Alafu sasa si wamekuja wengi. Mwingine na Henken, sijui window, hawaagizagi ndovu, hawaagizi konyagi ndogo, hawaagizi valu, hawaagizi. Unajua mi nasema ukweli, mi nikifika ba mi natandika mzinga wangu ya konyagi. Kwa nini ba? Kama nimetupia vizuri nyumbani, ugali wangu na nyama kuchoma, kifika weka bapa mezani, wanakimbiaga. Sasa binti anakuja
Sasa wewe kwa mfano sasa wewe kwani lazima ale mwenyewe anataka kunywa kula chakula.
ale kwa bili yake.
Wewe unakula kwa bili yako?
Mimi sasa mi siagizagi vitu kubwa. Mimi naagiza kitu ambacho ukikimbia bili nalipa. Sasa wenyewe unakuta bili inakuja mpaka 150,000. Hela ya kodi.